JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, mambo vipi? Hii ni JPS TV Online kwa kupashimenta kama Madi Shakira Psila kijiji kama na nyuma kamera ni Soweto pamoja na timu nzima pamoja, ukisahau bila kumsahau nani? Tommy Official. Okay, huyu ni Gatuso Nyanga kama na ndugu zetu kupiga zetu story moja mbili tatu ambazo zinaendelea hapa nyumbani Checheni kama na hivyo. Mambo vipi?
Eh?
Uko poa?
Niko poa. Namshukuru.
Kama vile umetoka kwenye usingizi
Niko poa, nashukuru Mungu niko poa.
kabisa. Okay, alafu nimeona hapo kwenye tatu zako kuna binti ambaye umeandika Mary, sijui ni wa wapi.
Ulijuaje ni binti?
Kuna mwanaume ambaye anaweza kaitwa Mary Riziki.
Ah, hapana. Wewe ulisema binti. Sasa mimi sijui, sio binti ndio naandika hapa.
Okay, hiyo jina ya Mary ni ya nani?
Ni jina mamangu.
Riziki.
Yaani hiyo jina moja ndio hiyo hiyo Mary, maana mimi mtoto wangu namuitaga Mary. Yaani jina mtoto wangu ni Riziki. Ni kudadeki. Jina mtoto wangu ni Riziki.
Okay.
Unaona? Sasa Riziki ni jina la mama yangu. Ndio nikaanza muita ile Mary.
Okay.
Ndio nikatangulia kuandika kwanza tatu ya Mary, maana mtoto wangu namuitaga Mary. Unaona?
Lakini na wewe hujavaa nguo za kikazi.
So kila siku ambayo mtu aliumbiwa kufanya kazi. Kuna siku zingine mtu anapumzikaga, unakaa unaangalia familia kama gisi mlivyonikuta hapa, niko na familia yangu.
Okay.
Tunajikasi kuhusu maisha.
Lakini kwa nini upendagi kumweka mke wako public?
Mke wangu anakuwaga public sana.
Sasa hivi umweki public.
Sasa hivi kwani nyamu muonagi? Yaani hakuna katika wasanii hapa kwetu hakuna msanii ambaye anawekaga mke wake public kama mimi. Siwezi nikaficha mke wangu, nimfiche kwa sababu gani?
Lakini kwa vipi kwa wale ambao wanaficha wake zao?
Waendelee kuficha tu. Sisi tunajua ameshaoa. Waendelee kuficha.
Okay. Lakini sasa hivi naona Follow Bugatti kawa mke wa pili. Sijui hilo swala unasemaje wewe kama Gatuso?
Aoe, mwanaume aliwekewa pale juu ya kuoa.
Okay.
Aoe atunze benza, atunze batoto ya batu mzuri. Bakwewe so aoe tena wiki moja ashi wabo. Tuinge.
Afu naona kama vile amemtusi sana mke wake wa kwanza. Sijui hilo swala unalichukuliaje wewe kama Gatuso?
Mimi sijui, maana hizo ni siri za chumbani sasa ambazo unaweza kuniulizia nazo hapa za Follow na mke wake.
Hamna, alitangaza kwenye media akasema kwamba Amina hawezi akapata mwanaume kama yeye.
Kwani yeye yuko aje? Mwanaume kama yeye akukuta Amina anazaa.
Okay.
Juu yule mwalizaa naye ni mwanaume kama nani? Ni mwanamke kama yeye au ni mwanaume kama yeye? Hajuagi kuongea Follow. Wewe atapataga mwanaume kama yeye kipindi alikuta Aisha zaa. Tena watoto wawili. Wawili watatu wale. Watatu. Hapo atapata mwanaume kama yeye. Juu yeye iko anguka hela.
Lakini kwa nini alisema kwamba yeye huyu mke wake wa kwanza hao, yaani hawezi akamlinganisha na mke wake wa pili kutokana labda mke wake wa kwanza alikuwa hana nia ya kujenga, ni atulii, sio mtulivu kama huyo wa pili. Sijui hilo swala unaliongeleaje?
Mimi kwanza sijui mke wake ni wa wapi. Mniambie kwanza kama ni wa wapi ili nijue.
Alisema kwamba ni wa Mwanza.
Basha hayo lusha malaya. Ni malaya. Mwanza kuna kwa mwanamke Mwanza. Kwetu Mwanza Nyegezi au kusikia ngoma.
Yes, nilisikia.
Alileta malaya. Yetuli ni nabo londi nacho na kocha yemo wao nacho na yo nno nacho bachimbele cyane boni muleta mke. Ba mwanzi baso tubola ngale kamili au kamilifu.
Okay.
Shile mimanya ngo basongo nacho macha naoneza condition.
Lakini wewe kati ya Amina na mke wake wa pili ambaye anamuita Malkia, unampa kura zake nani hapo?
Wote ni wazuri. Mimi sikwagi na vitu vya kusema eti nipendelee pendelee katika kuoa. Follow anajitahidi sana kuoa. Anashinda
Anashinda nani? Ndo nani huyo?
Si unaelewa wewe naye hadi niseme tu.
Au Nyagomie nikurahisishie labda.
Si unasema hivyo basi. Maana ya Gomera anaendaga kuoa wanawake ambao wanamfanana. No. Sanga bila bala, ibile membe, ibile bolo ubu bumome bumome ubu.
Kabisa.
Vyote vinakuwa fanana fanana. Yaani anakuwa fanana kifupi babibi yake wote banakuwa fanana fanana saba dada yake. Ukiwakuta utasema ni badada yake.
Okay. Lakini heri Shani kidogo tukimwangalia.
Yari shani ole ni enge ya usa enye.
Kwa nini labda?
Yari shani saisha chaka. Aisha chaka yote aisha kwa mweusi mweusi, haeleweki tena.
Wewe unahisi nini kwake kushinani kuchakama ni mke wa star mkubwa?
Star mkubwa. Mke wa star anachakaga. Si mwanzo tembelea wake zetu. Mwanzo ona gisu anashindaga na wako mamimba. Beko mimba lakini bako shinda wanapendeza. Na moni nilime akimo sese yale aje Wapi?
Na siku hizi amejifungua ule mke wake wa kwanza.
Amejifungua tena?
Yeah.
Si ndio mwenye nilionaka ule? Abile temu niima. Yaani alikuwa yote rouge. Nasema mke wa msanii anakaa hivi kabisa. Anafikiria sisi tukipita tukimwona tutafanya hai kabisa.
Lakini vipi kwa upande wa sanaa, kila msanii anaongelea kwamba yeye ndo anachukua nani tunzo, yaani tuseme Bembe Tuze Award, yeye kwa upande wake ndo anaendesha muziki wa Bembe Tuze Award. Sijui kwa upande wako unampa kura nani kati ya Nyagomeni na Obio?
Ovyo la anasema.
Yeah.
Ovyo ndio aweza akasema kwa Nyago. Nyagomani tu ndo anaendesha, maana Nyagomani mwaka huu hii yote miaka ambayo imebaki hapo nyuma Nyagomani amesukuma sana, amepeleka wenzake. Kwa hiyo Ovyo mwenyewe si alikuwa ishapotea. Ovyo alikuwa ishapotea kimuziki.
Yeah.
Kwa hiyo
Lakini anaangana kwamba yeye bila yeye muziki usingetambulika. Sema wengine wanakuja muziki wake.
muziki gani? Aliyotambulisha muziki wa Kibembe hapa kwetu ni Folo. Baada ya Folo kuingia mbicho wake akaisha kufanya muziki wa Kibembe kama alivyosema yeye.
Okay.
Akaisha kufanya muziki wa Kibembe na upumbavu. Alivyoisha tukamshusha kwenye mtaro. Akaenda kabisa, hatumjuagi tena kwenye ibara ya muziki.
Lakini amesema kwamba nyinyi hamna shukrani, Wabembe mshukuru, ametoa muziki mbali sijui nini, akaongea mambo mengi, sijui wewe unaongeaje.
Mimi sijui hilo, maana mimi sio mwanamuziki. Mkiniweka huko ni sawa sawa na mnanishindanisha na wanamuziki.
Yeye amesema Wabembe wote, yani hawana shukrani ambako amefikisha muziki lakini amemshukuru yani.
Aende Bongo sasa wamshukuru. Kama si Wabembe hatuna shukurani, aende huko kwa Bongo kwa wengine makabila kabila wamshukuru, tuone kama atazipata wapi hizo shukurani. Shida Folo aliona ameshakosea. Kwa hiyo anashindwa kisi gani ya kujirudia kwenye nafasi yake. Unajua kauli siku zote. Hii tu hii nyama ya tembo ka. Kauli siku zote huwa inaponza mtu. Kuna mtu anaweza akaongea kitu akajua hivi naongea niko namaliza.
Yeah. Yeah.
Kumbe akajua iko naongea kwa sababu gani? Kwa sababu anajongelesha aende jikwamisha yeye mwenyewe. Folo sio kwamba eti Yesu mbembe ni mkioba sijui nini nini.
Yeah, sema yeye ni Mzoba.
Kama ni mzoba aende kwa wazoba sasa, maana kwa wabembe si ameshafanya vizuri. Na sisi tumejulikana kupitia Folo. Haya hatuna shukurani sawa, ashio bakyoba bange ba mungwe. Bazoba kwa barakuwa na pei. Habana.
Kwa nini Wabembe ndo wana taifa?
Tuna taifa Mtamba, sektere Mtambala, zone ya Fizi. Huko kote si ni kama taifa ya Wabembe huko.
Kwa nini si basi Wazoba hawana nafasi Kongo? Una ushahidi?
Wazoba wanaishi kwa Wabembe, yani ni kama wadogo zao na Wabembe, ni kama watoto wa Wabembe Wazoba. Bamolelo mbabembe. Maana ile yote kuanzia Bovira unaona pale nani Bukavu. Kutoka frontiere kisha wapi? Uvira. Kutoka Uvira unaingia Makere. Kutoka nani pale Uvira unaenda Makobola. Kutoka Makobola unaenda huko Makaboke, Kalunja, Mabikwe na kule kote kule ni Wabembe tu. Mpaka gisu utafika kule Mamisisi unaenda unakutana kutana tu na Wabembe Wabembe. Sasa ukipiga mtambazo utakuta kuna sehemu ambayo Wazoba wanihifadhiwa na Wabembe. Kule Mabaraka kule.
Kwa tumwambie nini Follow? Aendeleze bidii yake, aingie tena kwenye muziki wa Kibembe kama Bembe Tuze Odi au aachane na sanaa ya.
Tuna beze naye tena siku Babembe.
Yeah.
Tuishapata mwamba Nyagomani hapo.
Nani? Yeah.
Anapeleka yeye atakuja hana tena nafasi. Sio kwamba eti Wabembe wana shukrani, hana tena nafasi. Mziki si una nafasi
Vipi Nyagomeni akizima labda?
Nyagomeni? Na wewe unaona mwingine nani hapo mwenye yuko anapambania mziki? Mwingine nani hadi Nyagomeni azime? Hakuna, wasanii wote wa hapa ni wamwachie tu ile jamaa, maana ana muda sana Nyago, akosi miaka 6 hivi. Yuko on trending anawakimbiza. Tokea walivyokuwa Kiru kule Grand Music alikuwa anapeleka, wakashindana sana na True Music, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona mshindi ni nani. Nyagomani akaenda, True Music ikafa na wasanii wake wote wakafa. Sasa hivi Amfisa ishakuwa muzisha barafu pale ku Fraternity.
Lakini inasemekana kwamba Nyagomeni anatoa garusha sana ili afike mbele. Ndio maana huwa anasonga mbele.
Kazi na dawa, na dawa ya kazi
Niambie wewe.
Si rushwa. Sasa yeye anatoa rushwa kwa sababu kitu chake kiwe kizuri, ni mzuri na ni vizuri. Maana uweze ukatumainia tu ukaekae tu hapa kitu chako kisivu. Yaani hakuna kwanza ile nakalo, hakuna msanii wa kupindua Nyagomani sasa hivi hapa kambini. Ayupo. Ocho obi abe emisa imbichi banja abwate anatola achulala. Achie mwenzake mziki.
Alafu upande wa Obio nao.
Obio iko chini sa iko down, ni mtoto wa maternelle kwa Nyago. Nyago iko ku secondaire, yuko ku maternelle. So atafika lini kule?
Lakini vipi wewe? Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye unampenda kwenye maisha yako? Kuna mamada.
Mwanamke gani kwenye maisha yangu?
Unayempenda wewe?
Mimi napenda wakina dada wenye makaa makubwa makubwa kama vile Abanga ama Suma au aka Ate Aruje Mr. Malupango. Maana ule ukipiga naye lupango aozaki. Kwa hiyo nikipata mtu mwenye makaa kama ya Ate Aruje, ina maana ule hatakuwa mwembamba hata siku moja, ina maana ishatoka Botoruki kupiga shindano. Na
Hivi kwa nini wanaume wengi mnapenda wanawake ambao wana nyashi?
si unaona dunia kwenye ilianziaka njoo kwenye isha kuwa.
Hamna.
Kuna miaka ya wembamba wao wanapendwa, na kuna hivi ni miaka ya watu wenye the big hunters. The big.
Sifu basi ile mwako mmoja ambaye anaweza uweze bigi kama nini?
Mimi sina demo ambaye ana makaa makubwa makubwa.
Na kwa nini sasa unawapenda kama una na?
Zile platform na plaque number za nje. Maana mimi nikiona kidada chenye mkaa huwa nahisi kuchanganikiwa na wazimu kupanda hivi. Kwa hiyo siwezi nikawatafutia humu. Kuna chimbo wapo wengi. Unaona kuna chimbo kabisa ukiingia hivi na usafiri unaenda hivi unakula kona hivi usanga vyana vile aben.
Kwa hiyo unatamani tu mshauri Nyagomeni naye abadilishe muonekano wa wanawake.
Hali Nyago kwa upande wa wanawake aisho fail, maana Nyagomani ana
Ni abadilishe mtindo wa wanawake ambao wenye nyashi, maana wake zake wengi ukiangalia ni miss misi, true miss miss kama hivyo.
ndoa kwake wale. So tilimo ya ule wetu kamido gozu. Ulya kuba amamanga ata mtwalo osamweku ule nana wa akiingia barabarani akipitiwa ni ile vumbi tu ya reli na njoo mwisho ule.
Okay, basi neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia pale mbele ya kamera.
Ya mashabiki zangu ambao wananiangalia pale mbele ya kamera, nitake kuwashukuru mpaka muda huu wanazidi kutusapoti kazi zetu ambazo tunazifanya. Pia nitake kuwajuza kuwa Enderevu Makaa bado inaendelea. Na hivi suni tunafungua kitu chengine, tunafungula pazia ya kitu chengine kipya.
Kitu gani hicho wangetamani kujua labda?
Kuna kazi nyingine mpya ambayo nitakuja kuachia, bado iko nyuma ya pazia. Ndiyo.
Wewe unatukio sasa hivi ni hiyo hiyo ya makaa.
Sasa hivi bado ni makaa, na baada ya makaa ndio nitafungua hiyo pazia nyingine.
Okay, hii ilikuwa ni JPS TV Online kwa vitu kupasha mimi Mama Maria Shakira. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Na kama hivyo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.